Oye! Bado nataka watu wa Dodoma na Manyara na nchi nzima wasikie. Singida oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Jakaya Mrisho Kikwete na Mama Salma Kikwete, ndugu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu John Pombe Magufuli, ndugu makamu mwenyekiti wa chama mzee wangu Philip Mangula, ndugu makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, Comrade Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, ndugu viongozi mbalimbali wa chama na serikali, ndugu wananchi na ndugu wana CCM wenzangu, tupo hapa kuadhimisha miaka 39 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, maadhimisho ambayo yalizinduliwa na makamu mwenyekiti, Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi huko Unguja tarehe 31 mwezi wa kwanza. Ndugu mwenyekiti, tunakushukuru kwa kukubali kuongoza maadhimisho haya. Asante sana. Tunakupongeza kumaliza ngwe yako ya kuliongoza taifa letu kwa mafanikio makubwa. Hongera sana. Ulikuwa rais wa awamu ya 4 kwa vipindi viwili, umefanya kazi kubwa ya mafanikio na ya kutiliwa mfano. Asante sana. Lakini sio hivyo tu, umefanya kazi nzuri ya kukabidhi nchi kwa amani na kwa salama baada ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na ukamkabidhi Rais John Pombe Magufuli. Umekiongoza chama chetu ndugu mwenyekiti, umesimamia serikali zake zote mbili, umetekeleza ilani ya CCM katika vipindi vyote viwili kwa mafanikio makubwa. Vile vile umeongoza mchakato wa kuwapata wagombea uraisi, wagombea ubunge, uwakilishi na madiwani, na shughuli hiyo umeifanya kwa umakini, kwa uadilifu na kwa ufanisi. Kwa namna ya kipekee tunamshukuru sana Rais John Pombe Magufuli kwa kushiriki katika maadhimisho haya. Ndugu Rais, asante sana. Tunawashukuru makamu wa rais, waziri mkuu na nyote mliojitokeza hapa uwanjani na mfua. Katika wiki ya maadhimisho haya tumeshiriki kama wana CCM katika shughuli za ujenzi wa taifa pamoja na wananchi katika maeneo mbalimbali nchini. Michango tuliyoipata kama alivyoeleza katibu mwenezi, tumeamua kuitumia kwa madawati tuliyonunua zaidi ya 1000, na leo ndugu mwenyekiti utakabidhi madawati 300 ambayo yote 1000 na ushee yatagawanywa kwenye halmashauri za mkoa wa Singida. Na hii ni katika kuunga mkono kauli mbiu ya hapa kazi tu ya Rais Magufuli. Sherehe hii haina hafla, haina kula, haina kunywa, na mnaona hata hapa uwanjani hata maji hamna. Hatutaki kesi na rais.
Jamani, katika hali hii mtu unaweza kujitafutia shari na Rais Magufuli? Basi maji hakuna, sherehe zikiisha, kila mtu afunge virago arudi nyumbani kwake akatafute chakula na vinywaji. Siku ya leo tunaadhimisha siku 90 tangu Rais John Pombe Magufuli aapishwe. Ndugu Rais, tunakupongeza kwa uongozi bora, usimamizi makini na wa kijasiri na utendaji uliojaa uzalendo. Kwa siku chache hizi umefuta matumizi mabaya, umeanza kudhibiti wizi wa mali ya umma, ukwepaji kodi na kusimamia mapato ya serikali. Ninyi wananchi wa Singida na Watanzania ni mashahidi. Ndugu Rais, umeshatenga fedha kwa ajili ya kuboresha huduma za jamii kwa kusimamia elimu bora na fedha za elimu bure na bora kwa mwaka mzima wa 2016 zimeshatengwa. Umetenga fedha kwa ajili ya huduma za maji, umeme vijijini, miundombinu ya barabara na upatikanaji wa dawa. Umepunguza ukubwa wa serikali, umeimarisha nidhamu na uwajibikaji na umewachukulia hatua wazembe na kukabiliana na tabia ya utendaji kazi kwa mazoea. Ninyi ni mashahidi. Siku hizi ukienda ofisini, badala ya kusema shida yako, wao wanakuuliza una shida gani wakusaidie. Ndugu mwenyekiti na ndugu rais, kuongoza ni kuonyesha njia na kuwa mfano. Ndugu rais, umeyasimamia na kuyatekeleza yote haya wewe mwenyewe na wasaidizi wako, ukiwa mfano kwa kauli zako, kwa vitendo vyako na hata katika maisha yako ya kila siku. Tofauti na wanasiasa wengi, unayoyasema na kuyaamini ndiyo unayoyatenda. Baadhi yetu bahati mbaya hatuko hivyo. Tunaangalia upepo unaelekea wapi na ukisema nini utapigiwa makofi. Kwenye orodha hiyo wewe haupo. Unasukumwa na uchungu wa matatizo ya Watanzania, uzalendo kwa nchi yako na ari ya kujituma na kujitolea. Lengo lako ni moja tu, kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi nyingi ulizowapa Watanzania wakati wa kampeni yako, ahadi za wabunge na ahadi za madiwani wako. Hatua unazochukua ndugu rais, pamoja na wasaidizi wako, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watendaji serikalini, zinaungwa mkono na Watanzania wote. Kweli si kweli? Baadhi ya hatua zitakuwa na maumivu na tumeona, lakini tiba lazima iwe na maumivu. Kweli si kweli? Wale wanaotoa maneno ya kejeli kwako na kwa serikali yako wanalao jambo wanachosema, punguza ukali, punguza spidi, tule kidogo. Kweli si kweli? Chama cha Mapinduzi kinakuunga mkono na kinaunga mkono hatua zako na kitailinda na kuitetea serikali unayoongoza.
Kwani serikali hii ni ya nani? Ni ya CCM. Tuna kila wajibu wa kuiunga mkono, kuitetea na kuisaidia serikali yetu. Baadhi ya hao wanaokejeli walikataliwa na Watanzania katika sanduku la kura, wamefadhaika, wamefedheheka. Sasa wanatafuta uhai mpya katika medani za kisiasa na umaarufu mpya katika jamii. Watazua na kusema mengi. Hili la ukali, ndugu Rais, wananchi wanataka uwe mkali zaidi. Jamani, kweli si kweli? Hili langu lenu, usilionee haya. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, uongozi si lele mama. Uongozi unahitaji kufanya maamuzi makali. Lakini sio hivyo tu. Mwaka 85 wakati Rais Ali Hassan Mwinyi anateuliwa kugombea mara ya kwanza, katika hotuba yake Mwalimu Nyerere, baadhi yenu mnakumbuka, alimwambia Mzee Mwinyi, mzee, nakuomba hebu uwe mkali kidogo. Huo ndio usia aliompa. Sasa na Watanzania wanamwambia rais aendelee kuwa mkali. Kweli si kweli? Asikatishwe tamaa. Marehemu Sokoine katika hotuba moja ya hotuba zake maarufu alisema yuko tayari kumsamehe kiongozi anayethubutu kufanya maamuzi. Hayuko tayari kumsamehe kiongozi anayeogopa kuamua kwa sababu atakosea. Ndugu Jakaya Mrisho Kikwete, siku anakutambulisha pale Dodoma uwanjani baada ya mkutano mkuu ulipoteuliwa, alisema yafuatayo: mlikuwa mnasema mi mpole, sasa mmepata mtu mkali. Na watu wakapiga makofi wakafurahi, na yeye Rais Kikwete akacheka. Tunaye rais mkali, wala tusiwe na hofu. Kila Mtanzania, kila mzalendo ana jukumu la kuiunga mkono na kuisaidia serikali ya awamu ya tano. Tukatae kata kata mbinu na kauli za kejeli, za kukatisha tamaa, kupotosha malengo na kuwavuruga wananchi kwa maneno ya ujanja ujanja. Kazi ya kukusanya mapato, kufuta matumizi mabaya, kusimamia nidhamu, uwajibikaji, kuboresha huduma za jamii na miundombinu, kuondoa umaskini, kuimarisha uzalendo, kurudisha ari ya kufanya kazi na kuendelea kujenga na kuimarisha uwezo wa taifa wa kujitegemea. Sio kazi ya Rais Magufuli peke yake, ya makamu wa rais, waziri mkuu au mawaziri. Hili ni jukumu letu sote wa Tanzania. Ni kazi ya kudumu, kazi endelevu ya kila Mtanzania chini ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli. Ndugu mwenyekiti na ndugu rais, CCM ni chama kikubwa kinachokubalika, kinachoheshimiwa na kuaminiwa na Watanzania katika Afrika na duniani. Kina sifa nyingi sana. Moja kati ya sifa hizo ni uwezo wa kujitathmini na kufanya mabadiliko ya kisera, kimuundo, kimkakati na kiutendaji hata katika safu zake za uongozi. Wakati huu ambao tunaelekea kuanzia leo hadi kuadhimisha miaka 40 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, CCM na wanachama wote, viongozi na wanachama wote watapata nafasi nzuri Ya kujitathmini tena. Kazi hiyo imeanza kama ilivyoagizwa na kamati kuu na inaendelea vizuri sana. Baada ya kusema haya machache, kwa heshima na taadhima, kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nichukue nafasi hii kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli ili aje awasalimie wananchi wana CCM wa mkoa wa Singida na kupitia kwao kwa Watanzania. Ndugu Rais, kwa heshima na taadhima.